Asifiwe mtazamaji wa Shalom TV. Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 5 na ni Jumapili nzuri sana ambayo tumekuwa na sherehe ya ndoa hapa kanisani kwetu. Na ninao maharusi hapa ambao wamefunga ndoa Jumapili ya leo na nitakwenda kuongea nao mawili matatu na watatuambia kuhusiana na ndoa yao siku ya leo. Harusi wetu ndio hawa hapa mtazamaji wa Shalom TV, na nitaongea nao mawili matatu kuhusiana na ndoa ya leo na watatuambia ndoa yao, uchumba wao ilikuwaje na vitu kama hivyo vili vitatu ili tuweze kuwafahamu kwa undani zaidi. Bwana asifiwe. Bwana harusi, tutataka tujitambulishe, unaitwa nani na kwa mtu ambaye kufahamu na kuangalia kwa mara ya kwanza.
Kwa majina anaitwa Naftali David Charles, natokea Mwakitolyo na sali katika kanisa la EAGT Mwakitolyo namba 1.
Hebu tuambie kule wewe kwenye kanisa la EAGT umesema unasali kule, ni mtumishi au ni mshirika wa kawaida, na utupitishe kidogo, yani dada yetu hapa alimpataje kwa kifupi. Tunajua ndoa imeshafungwa na hivyo, yani kwa sababu kutoka kule kuja huku ni umbali mrefu sana, tunaamini. Tuambie, tupitishe kidogo ka moment kenu kale ka uchumba.
Kwenye kanisa nalosali mimi ni muumini wa kawaida, yani mshirika. Na katika kumpata Sophie nilienda kumtembelea ndugu yangu, nikafika pale nikamuona, nilivyomuona nikavutiwa naye, nikamuomba Mungu kama anaweza akawa mke mwema, nikafunga maombi, nikasali. Baada ya kusali nikaamua nipeleke ombi. Nilipopeleka ombi nikatafuta mawasiliano, nikafika pale nyumbani nikaona Sophie. Nilipopeleka maombi Sophie akanikubali, akanipokea. Ndio tukaanza taratibu mpaka leo hii tumefika hatua hii. Kwa kweli safari ilikuwa ni ndefu.
Safari ilikuwa ni ndefu. Hebu tuambie safari ndefu ni ya miaka miwili, mitatu, mmoja. Maana hebu tuambie mwalimu kwa kifupi kiasi.
Safari ni ya miaka miwili. Yeah.
Miaka miwili.
Yeah. Miaka miwili.
Wanasema maisha ya kila uhusiano kwa uchumba huwa kuna changamoto mbili tatu, kwa maana ya mabinti tunajua huwa wana mambo yao. Hebu tuambie kuna moment ipi ambayo umeipitia ya Bi Sophie hapa ambayo unasema kwa kweli ni Bwana, yani hebu kufika siku ya leo tunajua ni huwa wana vitu viwili vitatu. Hebu
Kwa kweli sikupata changamoto zozote ndani ya hiyo miaka miwili. Ni mtu tulikuwa tunawasiliana naye vizuri, ananikea, akinijulia habari kuhusu habari za kazi, kazi naendeleaje, nimeamkaje, na shughuli mbalimbali alikuwa akinijulia na mimi pia nikimjulia. Kwa kweli hatukuwa na changamoto. Sema ndio safari ilikuwa hivyo.
kule Mwakitolyo kweli hukuona binti mpaka Sophie hapa Shalom, maana mjini mbali kweli kabisa. Kweli kweli hawapo hao ndo kama ulivyosema ni Bwana.
Wanasema mke mwema anatoka kwa Bwana. Nilimuomba Bwana ndiye akanisontea kwa Sofia. Yeah.
Kwenye ndoa mara nyingi kuna mambo mengi, kuna matukio kadhaa huwa yanatokea, mambo ya viapo, sio kuna vitu kadhaa. Hebu tuangalie moment ya leo kwanza, umeifikia ndoa imeshafungwa, tunajua tayari. Yani hapa hakuna mtu anaweza kuifungua. Sherehe ya leo kwa namna ambavyo imeenda, mahubiri na yani kwa maana kwa mfumo mzima wa ibada.
Moment ya leo nimefurahi kutokana na ushiriki wa pamoja wa waumini, umoja walionao. Pia mahubiri ya mchungaji nimeyapenda, nimewapenda sana. Pia kwa malezi mlio mlea Sofia. Yeah.
Sawa, hebu tuambie, unaona pale kwenye mahubiri mpasta amekuwa akitania tania nini vitu fulani vile havikukuweka kwenye wakati mgumu sana?
Nimefurahia kusema kweli.
Sawa. Ndoa inavyokuwa kuna mambo ya viapo na vitu kama hivyo. Utaratibu wa kwetu huwa hapa nafikiri ni tofauti na maeneo mengine. Na kuna mahali kwenye kiapo ni kama watu wale walitaka hebu tuambie ile moment pale kipi kilitokea? Maana huo ndo wakati ndo ndoa pale huwa inafungwa pale. Kilikuwaje ikatokea ile hali ambayo mpaka kanisa wakabua shangwe?
Ile ni hali kwanza ya furaha, furaha ilizidi mpaka ikafikia hatua nikachanganya mambo kwenye kiapo pale. Nikawa nimejikuta nimekosea, lakini ni yote hiyo ni kwa sababu ya furaha.
Yeah. Hebu sasa ahadi yako sasa kupitia Shalom TV hapa na kwa mtu ambaye anakutazama, utuahidi kuhusiana na binti hapo umempata, Bi Sophie mwenyewe anapendeza hapa, inakuwaje?
Mi nawaahidi kanisa la Shalom, nitampenda Sofia, nitamtunza, nitamkea siku zote za maisha yetu.
Tuongee na binti ili tumalize interview yetu. Ndo amekuwa na maswali mengi hapa kanisani. Wengi hawakufahamu. Tunataka ujitambulishe, unatoka wapi, kituo gani? Tumekuwa na maswali mengi hata kwenye sendofu yako.
Kwa majina yangu naitwa Sofia Shadrack Kabala.
Ni kijana wa hapa Shalom Temple. Nimetokea kwenye kituo cha Nayosi. Hivyo.
Sawa, hebu ondoa wasiwasi za watu. Kuna watu kwenye send off wamekuwa na maswali, wewe ni kweli ni binti ni kijana wa Shalom? Kwa sababu kama hawakuoni kujichanganya, pengine ndivyo ulivyo, na hebu tuambie hiyo kitu.
Mimi ni kijana wa Shalom na ninasalia hapa Shalom, wazazi wangu wanasalia hapa, ni wazaliwa wa hapa. Na mimi pia ni mzaliwa wa hapa Shalom Temple.
Kwenye familia yako, familia yenu ya Kabala, pengine mtoto wangapi?
Mimi kwenye familia yetu, mimi ni mtoto wa pili. Wa kwanza ni dada yangu, anaitwa Rahabu. Wa pili ni mimi. Wanaofuata ni wadogo zangu wa kiume.
Neno lako sasa hebu kwa kifupi kuhusiana na sherehe ya leo na namna alivyoenda, imefungwa ndoa ndo kama hivyo, na unatuaga watu wa Shalom hapo, unaenda huko Mwakitoli. Hebu neno lako sasa kwa kanisa, lakini kwa vijana tumalize.
Neno langu la mwisho kwa vijana na kanisa zima, nawashukuru wote mliokuwa pamoja nami. Mungu awabariki. Asante.
Umemaliza? Asante. Mtazamaji wa Shalom TV, hao walikuwa ni maharusi wetu ambao wamefunga ndoa leo Jumapili tarehe 22, na kama ulivyowasikia bibie hapa ni mwana FPCT Shalom, na usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo endelea kuombea ndoa hii. Mungu akubariki sana.